Mtazamaji, taarifa ambazo zinatufikia zinasema kuwa hivi sasa kumekuwa na shambulizi la wezi wa mifugo kwenye kambi ya maafisa wa kitengo cha GSU ya Kapindasum, Baringo Kusini, ambako wezi hao wameweza kuzingira kambi hiyo ya GSU na ya shule ya msingi ya Kapindasum, ambako kumekuwa na ufuatilianaji wa risasi kwa zaidi ya saa 2. Mtazamaji, mwanahabari wetu Ken Ruto yuko Baringo hivi sasa akielekea katika eneo hilo na tunaungana naye kwa njia ya simu atujuze mengi zaidi. Ken, natumai kwamba uhali njema kabisa. Hebu tufahamishe mengi zaidi kuhusiana na taarifa hizi ambazo tunazipokea katika meza yetu ya habari.
Shukran sana Frida. Ni taarifa ambayo tumeipokea mwendo wa saa 4 asubuhi ambapo tunaelezwa kuwa majahili wameweza kuizingira kambi ya GSU ya Kapindasum na vile vile shule ya msingi ya Kapindasum na kulikuwa na wale walikuwa wakiweza kuoga katika mto wa Arabal ambaye hatima yao hatujaweza kubainisha hadi kwa sasa, ila tu wakati nilipozungumza na mwalimu wa shule ya msingi ya Kapindasum kwa simu alikuwa akinieleza hali ni tete katika eneo hilo, huku wanafunzi wakiwa wamefungiwa kwa sasa darasani hawawezi kutoka, na vile vile maafisa walio katika kambi ya GSU iliyopo hapo hivyo Kapindasum hawawezi kutoka, kwani majahili wameweza kuzingira kambi zote, kambi hiyo na vile vile katika shule ya msingi na mlio ya risasi inasikika kutoka pande zote mbili, na itakumbukwa kwamba siku 3 iliyopita katika barabara ya Kiserian kuelekea eneo la Mukutani, kuna afisa mmoja wa NPR aliweza kupigwa risasi na kuuawa, na jambo ambalo imeleta hali tete haswa sasa katika wakati mtihani wa kitaifa inapoanza katika sehemu nyingi kote nchini. Ila tuko njiani kwa saizi ndiko katika eneo inaitwa Lokumkum, tukielekea upande wa Kapindasum, tukitathmini hali ya barabara, jinsi tutakavyofika katika eneo hilo, tukiangalia vile vile hali ya usalama wetu, kwani tunasikia majahili hao wamejihami na wako wengi sana, na tuwezi kwa wale ambao wameweza kujeruhiwa bado hatujaweza pata taarifa kamili, ila kwamba kuna ripoti ya wale waliweza wamepotea katika mito hiyo walipokuwa wakioga waliposhambuliwa.
Asante sana Ken Ruto, wacha kwa sasa tu tukuachilie angalau uweze kufika katika eneo hilo utujuze mengi zaidi. Lakini huyo ni mwanahabari wetu kutoka Baringo ambaye anatueleza mengi tu kuhusiana na shambulizi hilo. Mtazamaji, punde tu tutakapopata habari hizo kwa ukamilifu, tutakuwa tunakuletea papa hapa ndani ya NTV.